Utabiri wa nyota yako leo Jumapili tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo una nguvu ya kuongoza, lakini epuka kulazimisha wengine wakufuate wewe. Busara itakusaidia zaidi ya haraka. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kumaliza kazi nyingi kwa haraka, lakini epuka haraka isiyo na mpangilio. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yako yanahitaji mazungumzo ya kina, usiogope kuonesha hisia zako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kuongeza kipato ipo, hasa kupitia ubunifu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, maumivu ya kichwa yanaweza kujitokeza, epuka stress nyingi. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni udi, manukato ni mdarasini. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku yako itatulia zaidi ukiweka misingi ya uvumilivu na uthabiti. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kupata pongezi kwa kazi uliyoifanya siku zilizopita. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi wako anahitaji uthibitisho wa upendo wako, kuwa wa karibu leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka kutumia pesa kwa vitu visivyo na msingi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, tiba mbadala itakufaa leo kuliko madawa ya kawaida. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mshubiri, manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5:30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawasiliano yako yako juu leo. Tumia fursa hii kuimarisha mahusiano kazini na nyumbani. Katika kazi siku hii ya leo, habari njema kuhusu mradi au barua ya kazi inaweza kufika. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yako yanaleta furaha ikiwa utaepuka kurukaruka kihisia. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fikiria kuwekeza katika maarifa au mafunzo ya muda mfupi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya yako iko imara, lakini zingatia muda wa kulala. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni udi, manukato ni lemon zesti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hisia zako ni kali leo. Kumbuka kuto kutenda jambo kwa msingi ya hisia peke yake. Katika kazi siku hii ya leo, mabadiliko yanaweza kutokea, kuwa tayari kuyakubali. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi wako anahitaji uelewa, sio maneno mengi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hii si siku nzuri ya kukopa au kukopesha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitunze zaidi kwa lishe yenye rutuba na mapumziko ya kutosha. Rangi ya bahati ni nyeupe, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni waridi, manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku yako ya kuangaza na kuchukua hatua madhubuti kwenye malengo yako. Tumia mvuto wako vyema. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kupata uongozi au kupewa jukumu la kuongoza timu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi watavutiwa zaidi na ujasiri wako, lakini usiwe mwenye majivuno. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kipato kinaweza kuongezeka kupitia kazi ya ziada au talanta yako. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitahidi kutopuuza mazoezi ya mwili, utajisikia vizuri zaidi. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni sandalwood, manukato ni amba. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Umakini wako leo unaweza kukuletea mafanikio makubwa ikiwa hutakubali kukatishwa tamaa na watu wa karibu. Katika kazi siku hii ya leo, miradi inayohitaji undani itafaulu chini ya uangalizi wako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi wako anapenda jinsi unavyoweka umakini katika mahusiano yenu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha bajeti yako iko sawa kabla ya kuingia kwenye matumizi mapya. Upande wa kiafya siku hii ya leo, ulaji wa vyakula vya asili utakusaidia sana leo. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni mkaratusi, manukato ni eucalyptus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mizani ya maisha yako inahitaji kusawazishwa leo. Pumzika kidogo kabla ya kufanya maamuzi. Katika kazi siku hii ya leo, vikao vya kazi au mazungumzo ya kiofisi vinaweza kuleta mwelekeo mpya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hii ni siku nzuri ya kusuruhisha tofauti au kuanzisha uhusiano mpya. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fikiria kutumia pesa kwenye kitu cha kukuza kipato chako. Upande wa kiafya siku hii ya leo, meditation au muda wa utulivu unakufaa sana leo. Rangi ya bahati ni pinki nyepesi, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni udi wa maua, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10:30 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Intuition yako leo iko juu, isikilize, unaweza kugundua ukweli uliojificha. Katika kazi siku hii ya leo, umakini wako utavutia watu wa juu kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yako yana nguvu ya kina, kuwa makini na wivu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, unaweza kupata kipato kisichotarajiwa kama zawadi au mrabaha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, angalia afya ya viungo vya ndani, hasa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni mdarasini, manukato ni pachol. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Uko tayari kwa safari mpya ya kifikra au kihisia. Usiogope kuchukua hatua mpya. Katika kazi siku hii ya leo ni siku nzuri ya kuwasilisha wazo jipya au kufanya majaribio kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi wako atavutiwa na usubutu wako. Mpe nafasi ya kuongea pia. Upande wa kifedha siku hii ya leo, leo ni muda mzuri wa kutafuta vyanzo vipya vya kipato. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mabadiliko ya ratiba ya kulala yanaweza kuathiri nishati yako. Rangi ya bahati ni rangi ya chungwa, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni tangawizi, manukato ni grapefruit. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1:30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nizamu yako leo inaweza kuzaa matunda makubwa. Epuka watu wanaokuvurugia mwelekeo. Katika kazi siku hii ya leo ni muda wa kupanda mbegu mpya kazini, zitazaa kesho. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uaminifu na uthabiti vitakuletea mafanikio katika mahusiano yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha unalipa madeni madogo kabla hayajakuwa mzigo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, ngozi yako inaweza kuhitaji matunzo zaidi leo. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni mvuje, manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya ng'ombe. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Ubunifu wako leo unaweza kuwashangaza wengi. Usikate tamaa ukionekana tofauti. Katika kazi siku hii ya leo, fursa ya kufanya kazi kwa njia isiyo ya kawaida inaweza kuibuka. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uhusiano wako unaweza kupata nguvu kwa kufanya kitu cha kipekee pamoja na mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, biashara mtandaoni au kipaji chako kinaweza kuanza kuingiza. Upande wa kiafya siku hii ya leo, zingatia faida ya afya ya akili, mambo ya zamani yanaweza kuibuka tena. Rangi ya bahati ni samawati, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni mzaituni, manukato ni peppermint. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Ndoto zako zina ujumbe muhimu leo. Tumia muda kutafakari na kutulia. Katika kazi siku hii ya leo, ubunifu wako unaweza kutumika kuleta suluhisho kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yako yanaweza kuwa ya kimya kimya lakini yenye kina. Upande wa kifedha siku hii ya leo, angalia uwezekano wa kushirikiana kifedha na mtu unayemwamini. Upande wa kiafya siku hii ya leo, tiba ya asili au maji ya kutosha yatakufaa sana leo. Rangi ya bahati ni samawi yenye ukungu, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni waridi, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo 12:30 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumapili tarehe 6 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.